TASAF mimi bwana imenisaidia sana tena sana. 2014 nilikuwemo kwenye mradi huo, huku ukiwa nauguliwa na mume wangu, wanangu wanasoma, lakini kila akipata hela huwa anakidhi mahitaji ya anayeumwa na anaosoma, mpaka mtu huyo akawa Mungu akamchukua, lakini bado inajali. TASAF inanijali.
Kwa hiyo ulifanya kipi cha maendeleo?
Nilikuwa na shamba bwana la eka 3, halina mti wowote, nilikuwa nalima mahindi, lakini sasa hivi nina kichungwa na mbuzi
Mbuzi wangapi?
na, kwa sasa nina mbuzi 14. Shamba langu liko Misozo na liko banda huko huko.
Misozo.
Kwa hiyo mimi TASAF naishukuru, naijua uzito wake na umuhimu wake.
Maisha yangu nilipoingia nilikuwa na nyumba ya miti, yaani nyumba yenyewe ikawa inakula mchwa inaanguka na makuti. Sasa baada ya kuingia huko, hela nilizopata ndio hiyo nimejengea nyumba, lakini hiyo nyumba bado sijaimaliza sawa sawa.
Iko kwenye hatua gani?
Nimeezeka ndani ndo bado sijaweka sakafu chini, bado kupiga liwe na madirisha tafari ya kutoa iko hapa jirani kabisa.
Lakini tayari ya block. Hongera sana. Iko wapi hiyo nyumba? Jirani. Kwa miguu tunafika.
Tunafika.
Nashukuru sana TASAF, inawasaidia wanangu wanasoma, mmoja asoma darasa la 4, mmoja anasoma la pili. Nashukuru sana TASAF. Yalikuwa magumu sana, ila sasa hivi namshukuru Mungu maana naishi peke yangu na nina watoto wawili.
Kwanza kupata mpango wa TASAF, kwa kweli mabadiliko kwenye kata yetu ya Genge yapo, tunaishukuru. Watoto wanaenda shule vizuri, wakina mama wanajishughulisha, wanacheza vikoba, wanacheza yani wana nini wekeza. Kwa hiyo yote hiyo ni juhudi ya kutokana na mpango wa TASAF. Kwa kweli tunaishukuru sana, yani tunaishukuru. Changamoto hazikosi, zipo changamoto, lakini tunashukuru mratibu wetu wa TASAF, tunapambana nao, wanatusaidia kuzichanganua, kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaomba wale ambao hawako kwenye mpango ambao tumeshawaandikisha nao tunaomba pia wasaidiwe nao, kwa sababu nao wanalalamika. Kwa hiyo tunaomba nao tusaidiwe zije, na hawa ambao wanapata pia tunaomba kicho kidogo, ikiwezekana pia tuongezewe ili tuweze kutoka hatua hii tuzidi kwenda hatua nyingine, kwa sababu mpaka sasa kwa kweli tumepiga hatua.
Zitakuja.
Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema asanteni sana, karibuni Genge.
Pokeeni fedha hizi kwa malengo. Na malengo hayo ni kwamba boresha maisha yako. Hakikisha hela unapoanza kuipokea toka sasa mpaka 2023 mradi huu uwe umekunyanyua maisha yako. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwajali, kuwaangalia, lakini jukumu la kujinyanyua la kwako mwenyewe. Haiwezekani serikali ikakuleteeni mradi unaowapatia pesa, mnapata pesa ya TASAF, alafu bado we mwenyewe tena hujinyanyui. Wanasema Waswahili, ukibebwa bebeka.